Tumerejea tena na karibu tena kwenye matangazo yetu, na kukumbusha tu unaweza ukatupata kwenye app yetu ya Azam Max ukiwa unaelekea kazini ama kwenye mishemishe zako, unaweza ukatufuatilia kwenye simu yako ya mkononi kupitia Azam Max, lakini vile vile kwenye mitandao yetu ya kijamii usiache kutembelea @AzamTVTZ, @UTVTZ. Sasa tunataka tukupe mchongo kwa wewe ambaye unajenga, una nyumba yako, una furnitures ama sema samani, lakini zinaonekanaje ama hivyo vitu vinaonekanaje, vina muonekano gani? Namaanisha rangi ambayo unaitumia kupendezesha na kufanya iwe na muonekano mzuri wa kuvutia. Sasa leo tunakukutanisha na Coral Paintings ambao watatuambia kuhusiana na vitu ambavyo wanavifanya katika eneo hilo kuhakikisha kwamba vitu vyako vinakuwa vina muonekano mzuri, vinavutia, na hii imekuwa ni moja kati ya brandi maarufu kweli kweli hapa Tanzania, lakini pia hata nje ya Tanzania. Tunao hapa, tutazungumza nao, watatuambia wanakopatikana, lakini pia huduma ambazo wanazitoa. Na sasa hebu nianze kwa kuwatambulisha wageni ambao tunao hapa studioni. Kwanza tunaye Adam Kefa, yeye ni meneja wa masoko kutoka Coral Paintings. Adam, karibu sana. Lakini vile vile yupo Omar Limo, yeye ni meneja wa udhibiti ubora kutoka Coral Paintings. Karibu sana Limo.
Asante.
Tunafurahi sana kuona. Sisi tuanze na nani? Lakini ngoja tuanze na meneja masoko.
Asante sana.
Tuambie kuhusiana na lini kampuni yenu imeanza, lakini kazi ambazo mmekuwa mkifanya kwa miaka hii ambayo mmekuwa mkiendesha kampuni.
Alright, nashukuru sana. Labda ningependa kuitambulisha kampuni yetu Insignia Limited ambao ndio watengenezaji wa rangi ya Coral Paints. Tumekuwa katika sekta ya utengenezaji wa rangi kwa takribani zaidi ya miaka 35. Tumejikita zaidi katika utengenezaji wa rangi za majumbani kuanzia skimming mpaka ambao ni bidhaa yetu kubwa ni ya wall putty, mpaka kwenye bidhaa za kuta za ndani, kuta za nje. Tuna bidhaa za samani ambazo zinajumuisha furnitures, tuna bidhaa za kupendezesha sakafu, tuna bidhaa za magari, tuna bidhaa za kulinda chuma, paa na kadhalika. Kwa hiyo tumekuwa katika sekta hii ya utengenezaji wa rangi kwa muda mrefu, na rangi zetu zinakidhi viwango vya kimataifa na kitaifa, na pia tunajulikana kwa utengenezaji wa rangi bora katika nchi ya Tanzania na pia hata nchi za jirani kama Malawi na Zambia.
Sio zile rangi ya mvua ikinyesha tusilaumu.
Hapana, hapana, hapana.
Sawa sawa kabisa. Na ni vitu gani ambavyo sasa rangi zenu zinaweza zikatumika?
Samani?
Ni vitu gani ambavyo rangi zenu zinaweza zikatumika kupendezesha? Kwa maana kama ni nyumba ama
magari.
Tuna rangi za magari kama nilivyosema.
Yeah.
Tuna rangi za nyumba. Katika rangi za nyumba kuna texture.
Yeah.
Kuna bidhaa nyingi ambazo tunazitengeneza kwa ajili ya kutengenezesha kuta za katika majumba yetu.
Ndio.
Sio tu rangi ambazo za shades, lakini kama nilivyosema kuna textures na kadhalika. Yes.
Zipo sasa za aina tofauti, lakini kabla ya kuenda pia katika uelewa huo, katika udhibiti ubora, pengine utueleze kuhusiana na utengenezaji wa bidhaa zenu. Ni kwa kiasi gani pia mnahakikisha zinakuwa na ubora? Amegusia hapa, sio rangi inapakwa baada ya wiki tunaona inaanza kubadilika.
Na mnajitofautisha vipi pia na bidhaa nyingine kama za kwenu kwa upande wa ubora?
Okay. So tumeweka usimamizi kwenye mifumo ya usimamizi wa ubora kwa ndani kama kampuni, also kupata uangalizi wa nje. Ndio maana unakuta bidhaa zetu zinahakikiwa na shirika la viwango la taifa, TBS.
TBS.
Utaona bidhaa zetu nyingi zina nembo ya TBS. Pia mifumo ya uendeshaji ya usimamizi wa ubora, kama sisi tunahakikiwa na shirika la viwango la kimataifa ISO kwenye usimamizi wa ubora pia na mazingira. Hiyo yote ni kutokana pia na kundi la aina ya wafanyakazi tulionao. Tuna watu wametoka katika mataifa mbalimbali, wamefanya kazi kwenye makampuni makubwa ya kimataifa mbalimbali, watu wa hapa ndani, wataalamu wa ndani kwa kiwango, kwa namna nyingine naweza kusema. So ni mchanganyiko wa uwezo wa watu kutoka Sehemu mbalimbali wenye uzoefu wa kutosha, ukiwa na mbadala pia wa usimamizi wa ndani also na usimamizi wa nje.
Sasa tumegusia hapa kuhusiana na Coral Paints, huduma ambazo mnatoa kuanzia hatua ya skimming mpaka kukamilika na nyinginezo. Kumekuwa na changamoto watu wanazo, hasa unakuta katika ngazi ya kaya, nyumbani, na pengine majibu tunaweza kupata kwenu kwa sababu ni wataalam katika haya. Ipo changamoto mfano kubwa ni kuwepo mtu ukutani akishapaka rangi kuna ile kama fungus inatokeza. Labda mtuambie hii inakuwa inatokana na nini?
Okay. Ukitumia rangi iliyo bora inakuwa tayari imetengenezwa kupambana na hiyo hali. Kwa mfano rangi zetu nyingi za Coral zina ingredient hizo, zina kirutubisho kwa neno jingine ambacho kinapambana na fungus.
Fungus.
Tumefanya hivyo purposely kabisa kuhakikisha kuwa tunapambana na hali hizo zikitokea. So ile design ya product yetu imejaribu ku address hayo matatizo.
Kwa unawahakikishia watu wanaonunua hizi rangi za Coral kwa vyovyote vile hakuna namna ambavyo ukuta utatokeza hizo fungus?
Yeah, tunahakikishia
Kabisa.
Pale unapofuata maelekezo yaliyowekwa katika mtumizi wa bidhaa zetu, kwa sababu sisi tumejikita kutoa suluhisho yeah. Au kwa kizungu tunasema solution base kwenye haya mambo ya rangi na matatizo yanayohusiana na rangi.
Solution.
Ukifata maelekezo yaliyowekwa jinsi ya kuiapply na kanuni zinazotakiwa kufuata, au matatizo huwezi kukutana nayo unapotumia rangi zetu.
jinsi ya kuiapply sasa kwetu. Wengine wanatia maji mengi mle.
Au eneo ambalo ina asili hiyo ya maji inaonekana kama ndio changamoto kubwa.
Tuna bidhaa mbalimbali also zinazopambana na hali kama hiyo.
Ndio.
Kwa bidhaa zote zinapatikana Coral Paints, watu wasihangaike.
Zinapatikana, wasihangaike.
Sasa umegusa hapo kuhusiana na uelewa ambao ni muhimu kufahamu. Wakati mwingine tunaona kama rangi mtu akipaka inakaa tu muda fulani, alafu anatakiwa labda abadilishe kwa sababu ina tofautiana. Kuna namna ya kutunza rangi baada ya kupakwa, na mtu anawezaje kutunza rangi yake, na kwani pia uhai wa rangi inatakiwa ikae muda gani?
Okay. So katika unapochagua rangi ya kupaka kwenye nyumba yako, ni hatua muhimu sana ya kuhakikisha kwamba rangi yako ndio itakaa muda mrefu. Rangi zote hazifanani. Rangi sio kitu kimoja. Rangi inategemea na maeneo. Ukiwa rangi inayotakiwa kupaka Dar es Salaam ina utofauti labda na rangi inayotakiwa kupaka wa Mbeya, kutokana na mazingira. Rangi zinatengenezwa kupambana na mazingira inayokutana nayo. Ukiwa unakaa labda Mbezi, utahitaji rangi ambayo ili upate maisha marefu utahitaji rangi inayohimili ya ile hali ya kuwepo kwa chumvi inayokuja na upepo wa bahari labda. Kwa hiyo kuna bidhaa maalum ambazo zinatengenezwa kupambana na hali hiyo. Unaona? Rangi kiuhalisia ni bidhaa ambayo inatengenezwa kupambana na mazingira itakayokutana nayo. Kwa hiyo kutokana na sehemu ilipo, ndio maana kuna haja kubwa sana ya kushirikisha wataalamu au kuomba msaada wa kitaalamu pale unapohitaji. Na sisi tupo.
Kwa hiyo suluhisho lote ni Coral Paints.
Kabisa.
Coral.
Sasa changamoto nyingine ambayo ipo, mimi nagusia sana changamoto kwa sababu kupitia hivyo inawezekana watu wakafahamu zaidi suluhisho.
Yeah. Unajenga nini ndugu yangu?
Kuna changamoto pia ya kutu. Umegusia hapo asili ya maeneo, unakuta kama maeneo ya fukwe ambayo yanapatwa na ule upepo. Grill hizi zinawekwa muda mfupi tu baada ya kuwekwa kutu inaonekana. Kuna bidhaa ya kutibu?
Sasa zipo bidhaa za kutibu. Tunarudi pale pale mwanzo tulipoelezea. Kila kitu kina suluhisho lake. Tuna rangi kwa ajili ya matabaka tofauti. Tuna rangi kwa ajili ya matabaka ya chuma, ya mbao, ya Tuseme sementi. Tuna hiyo yote aina yote ya matabaka hayo ya kwamba tunaweza tukayapatia rangi inayokidhi kufanya mambo mawili.
Yeah.
Rangi kubwa, yani kazi kubwa ya rangi ni kupendezesha na kutunza. Kwa hiyo unapokuja kwenye chuma tunajua tuna hiyo sehemu ya kuitunza. Unaona, kuitunza rangi ni kuhakikisha kwamba haipati kutu. Sababu unakuwa na unaweza kuzuia kutu kwa kutengeneza labda ukinzani kwamba unyevu na chumvi chumvi zikute chuma au kikemikali kutu ikija una rangi ambayo labda inageuza ile tukio la kutokea kwa chumvi. Zote rangi za aina hizo zipo.
Adam, pamoja na bidhaa hizi ambazo mnazo kama Coral Paints, vipi kuhusiana na utaalam pia? Mtu akishanunua huduma inabaki kwake ama mnatoa pia mtu kuweza kupata huduma ya kupakiwa na?
So sisi kama wauzaji wa rangi tuna wateja tofauti tofauti.
Ndio.
Tuna mafundi, tuna mimi na wewe ambao tuna nyumba zetu. Kwa hiyo kwa mafundi tunajikita zaidi katika kuwapa elimu. Tunakuwaga na semina za mafundi ambapo tunawafundisha namna ya kutumia bidhaa zetu, na pia tunawahimiza namna ya kuweza kufanikisha kazi zao zikapate kuwa na ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo issue zote za consultation ama kama kukatokea na changamoto yoyote, sisi huwaga tupo mstari wa mbele kumsaidia mteja wetu katika changamoto yoyote ambayo atakutana nayo katika either kupaka rangi ama ile finishing ya mwisho kabisa.
Kuna watu walijenga walishakosea, wamepaka rangi za ajabu ajabu. Sasa hivi ukuta una fungus, nyumba imekuwa mbaya. Sasa wanahitaji kurudia tena sasa hilo zoezi la kupaka rangi upya.
Ukarabati.
Okay.
Inawezekana vipi kwa kutumia rangi zenu? Ikiwa labda rangi ya mwanzo hakutumia kwenu, sasa anataka atumie kwenu.
Kama mwenzangu hapa alivyozungumza Omari kwamba katika upakaji wa rangi kuna system, unaona. Sasa ubaya zaidi ni kwamba kuna watu wengine hawafati taratibu za upakaji wa rangi, unaona.
Yeah.
Kwa sababu sisi mteja akitufata tutamwelimisha kitu cha kwanza kinachotakiwa kwenda katika ukuta wake, kuanzia skimming labda mpaka ile koti ya mwisho kabisa ambayo inampa sasa ile look and feel ya rangi ambayo alikuwa anategemea ipate. Yes.
Kwa hiyo sasa manake kama alikosea manake itabidi atoe ile rangi ya mwanzo afu ndio aweze kuapply kwenu.
Kabisa. Kama kitu kimeshaharibika tutamwambia step hii hapa imekosea, kwa hiyo fanya hichi ili mwendelezo ukapate kuwa mzuri
Na manake kwa mtu ambaye anajenga ni mnaanza kuwa naye kuanzia hatua ipi?
kuanzia mwanzoni, kwa sababu kama nilivyosema sisi tuna bidhaa zinazoanza kuanzia skimming, bidhaa yetu ya Wall Put. Tukitoka hapo tuna bidhaa ambazo zina za kulinda ama za kukinga kusitokee labda na fungus, kusitokee na unyevu unyevu. Kwa hiyo ukihakikisha kutumia hizi bidhaa zetu kuanzia step ya kwanza mpaka ya mwisho, tunakupa ile guarantee ya rangi yako kukaa muda mrefu katika kuta yako.
Na uzuri ukishakuwa mteja wa Coral Paints, elimu hii inapatikana bure, sio?
Yeah. Kabisa kabisa.
Watu walipii kwenye elimu.
Hapana.
Sasa labda tumalizie tu kidogo kwenye magari bana. Kwenye magari bana, kwa changamoto, kuna ndugu yangu amepaka gari, mvua imenyesha tu
Au rangi inakuwa inavimba.
Naam.
rangi inavimba, au unakuta upande huu na upande huu haufanani.
Haufanani.
Sasa sijui kwa upande wa rangi za magari.
Inatofautiana rangi.
Okay.
Tuna aina mbalimbali za rangi za magari, na tena kuelezea kufata matatizo mengi ambayo watu wanakutana nao kwenye rangi ni matatizo ya upakaji. Kwa hiyo kuna taratibu za kufata au mfumo wa kufata ili uepuke matatizo kama hayo, rangi kuvimba, rangi kufanya nini, kufata yale maelekezo yanatakiwa kufata na aina ya mfumo unatakiwa kufata. Kwa hiyo kuna aina cha taaluma kinachohitajika. Kuna mafundi wengi wazuri tu, watu wengi wazuri wapo wanajua hii kazi, na ambao hawafahamu wapo ambao wanafuata ushauri. Tunawaendeleza mafundi wengi kupitia hivi mafunzo ya kifundi yanayotokea mara kwa mara. Lakini Matatizo mengi labda tunayoyaona ambayo watu wanayapata yanaendana na ile kutofata taratibu ambazo zinatakiwa ili upate yale matokeo ile bidhaa inayotaka kukupa. Labda kuadi kidogo swala alouliza bwana hapa, tunaanzia wapi kwenye mambo ya rangi? Kama rangi yake mtu iliharibika ikaota fungus, tuna bidhaa hadi za kuua ile fungus iliyoota kwanza kabla ya kufanya kitu kingine, kwa sababu fungus ni kiumbe hai. Kwa hiyo kuna dawa ya kupaka kwenye ukuta, ile fungus inapotea, alafu tunaendelea na mambo mengine.
Wasije wakawa wakishakufa kwa basi inatosha.
Wakisha nani pale, ukishaondoa, tunaanza swala tena la kupendezesha upya na wale wasiwepo tena na kuweka ulinzi kwenye vile vitu ambavyo vinapelekea kutokea kwa tatizo hilo.
Asante sana Adam na Omar. Labda kwa kifupi, kwa sasa wale ambao wanakosa huduma hizi kutoka Coral Paints wanazipataje?
Wanazipataje? Na tunajuaje kwamba hii ndio nani halisi kutoka Coral? Maana nyingine sasa zikawa zimetengenezwa afu zimeandikwa Coral, kumbe sio Coral.
Okay, sisi tuna mtandao mkubwa wa mawakala nchi nzima. Tupo katika mikoa mikubwa yote Tanzania. Ukienda duka lolote la hardware ukaulizia Coral Paint, nakupa 100% utaipata hiyo bidhaa unayoitafuta.
Huwezi kukosa.
Yeah. Kwa hiyo tupo Tanzania nzima, tupo nchi za jirani kama nilivyosema Zambia na Malawi. Kwa hiyo bidhaa yetu ipo kila sehemu ya Tanzania na karibu na mikoa yote ambayo inazunguka Tanzania.
Sawa sawa. Basi maana mimi nawashukuru ndugu yangu, najua kuna kitu anataka kuomba lakini anaogopa. Anajenga, kwa hiyo mkienda ofisini mumsikilize.
Haina shida.
Mimi ujenzi naanza mwakani. Kwa hiyo mnikumbuke kwenye ufalme wenu.
Karibuni. Karibuni sana, karibuni sana.
Asante sana. No.
Tunakamilisha hivyo na hao ni Coral Paints. Bidhaa zao zinapatikana ni maduka mbalimbali, lakini pia bila shaka pia kwenye mitandao ya kijamii watu wanaweza wakatembelea kuona
Coral Paints TZ.
Yes, Coral Paints TZ.
Coral Paints. Kumbe ushaingia kabisa mtandaoni.
Yeah.
Haya bwana, tuko hivyo na hii ndio michongo ambayo tunakusogezea.